Nawashukuru. Kwa hiyo kama kuna mtu ana saa ni mimi, sio nyie. Kwa hiyo kiangalia ujue inakudanganya mpaka atakapomaliza, mimi sasa nitaanza kusema ukweli. Mchana huu ambao umeshakuwa mchana na mnajua mna furaha kwa sababu mko kanisani na kwa sababu ya huduma njema ambazo zimekuwa zikiendelea, kwa kweli hatuna haraka sana. Alafu nilipouliza uliza nikaambiwa huwa mnakula hapa kila Sabato. Kweli hapa huku mahali kuna mambo mazuri watu hawajui tu, na tunawaombea yaendelee hivi ili watu waendelee kubaki kanisani na kujifunza mengi. Hakuna unachofuata huko nyumbani mchana, kwa sababu zaidi ungeenda kula, lakini sasa utakula hapa na tutaendelea na mambo mengine. Somo la leo liko katika kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa kwanza, lakini mada yetu imejengwa katika ule mstari wa 5. Biblia inasema, na Yesu alipofika mahali pale alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani. Wapi? Jamani, mmechoka eh? Niliwagundua asubuhi wakati mnaimba, niligundua kama mmechoka kidogo. Nilikuwa natafakari na gundua kwamba uchovu wa wakulima na wa wasomi unatofautiana. Wasomi wanachoka akili, wakulima wanachoka, sio wanachoka mwili. Lakini basi naona mmechangamka. Karibuni basi katika hayo maneno. Kichwa cha somo nimependa kuwa na kichwa kinachosema wokovu umefika nyumbani. Unaweza ukasema wokovu umekuja nyumbani na mengine mengi ambayo unaweza ukayapanga hapo. Lakini jambo la msingi ni kisa cha mtu mmoja anayeitwa Zakayo ambacho kinaonekana katika kuanzia ule mstari wa kwanza, inaonyesha Yesu anapita Yeriko. Anapita kama vile hana kazi, lakini kwa ajili ya mtu mmoja tu. Hebu nisome kidogo mstari wa kwanza. Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu. Ni mtu wa namna gani asiweze, kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa alikuja kupitia njia ile. Na mengine tutayaona hapo baadaye. Yesu alipoingia Yeriko, baada ya mambo mengi ambayo Yesu alikuwa ameyafanya, na zilikuwa ni safari zake za mwisho mwisho. Kirudi kuangalia kutokea nyuma kidogo, unagundua Yesu alikuwa hekaluni, na baada ya pale akawa kama vile hakujaliwa sana. Wakaja watu kutoka ile ni magharibi ya mbali. Biblia inasema walikuwa ni Wayunani kadha wa kadha, wao wakasema wanataka kumwona Yesu. Ni nyuma kidogo, nyuma sana tu. Na Yesu akatoka ndani, akaenda nje, akakutana na wale Wayunani, afu Wayunani wakatambua kwamba ni Yesu, wakaondoka. Baada ya hapo ndipo mchakato huu wa Yesu kwenda tena Yeriko ukatokea.
Na humo njiani juu yake anakutana na kipofu, akamponya huyu kipofu anaitwa nani? Bartholomayo. Akamponya huyo kipofu. Lakini safari ambayo Yesu anasafiri na mafuatano yake, wala hawajui Yesu anaenda wapi, ni kama vile anapita anarudi tena Yerusalemu, lakini ana kazi na watu fulani anashughulika nao. Amegundua kwamba baada ya hapa wala hatakuwa na safari tena, na sasa kuna watu wanamtafuta. Yesu ameona kwamba ni vyema akakutane nao. Wiki hii tumekuwa tukimtafuta Yesu kwa maombi. Tumekutana hapa asubuhi na mapema kwa ajili ya maombi. Tunauliza na tunapeleka haja zetu kwa Mungu ili Mungu afanye kitu fulani. Wako watu ambao wamewahi kumtafuta Yesu. Biblia inamweleza kwamba Zakayo alimtafuta Yesu na alitaka kujua huyu mtu ni wa namna gani, na asiweze, hakuwahi kumuona. Waelezaji wanasema amewahi kusikia habari njema, aliwahi kumsikia kidogo Yohana Mbatizaji, lakini hakupata muda wa kwenda kwa kina sana kwa habari hizi ambazo Yohana anazisema. Wenda ni kwa sababu ya majukumu mengi, mtu bize asubuhi mpaka jioni ofisini. Kwa hiyo kama angepita kwa labda anapita tu na usafiri wake mahali, alafu anasikia tu kama vile mkutano wa Injili, kwa sababu ni mtu wa ofisini anapita, amesikia kwa kidogo tu neno Yesu, alafu hana nafasi ya kukaa na kutulia ili ajifunze. Kwa hiyo alitamani huyu mtu kwamba wewe na mimi nitamuona na kumfahamu Yesu. Na Yesu naye alijua hii habari. Watu hao wawili hawajawahi kuonana. Yesu anajua kwamba kuna mtu huko anaitwa Zakayo, anamtafuta, ila Zakayo yupo mawazoni, anatamani kumuona Yesu, ila hajui kama Yesu anamjua. Na kwa sababu hiyo Biblia inasema Yesu akapita Yeriko. Sasa anapita Yeriko kwa ajili ya nani? Unaweza ukaanza kuona haraka haraka kwamba ni kama anapita kwa ajili ya Zakayo. Yesu akapita Yeriko, na watu wengi walijua kuwa Yesu anakuja, walimuona barabarani wakamfuata. Yesu ana mafuatano mengi kwenye njia fulani kubwa, anapita anaenda. Mtoza ushuru, mtu mmoja aitwaye Zakayo, anasema naye alikuwa mkubwa kwa ofisi hizo za watoza ushuru, lakini na yeye akatamani. Mkuyu wa Zakayo unafananishwa na kanisa, ni kanisa lake la kipindi hicho, lakini ni benchi ulilokaa siku ya leo. Na kwa sababu hiyo, wapendwa, elewa kwamba Yesu anakujua, anajua mahali ulipo, anajua hali yako, anajua umefikaje, anajua una changamoto gani. Unaweza ukafikiri kwamba nimekuja mwenyewe, nimekuja kukaakaa tu, wenda nipo, ngoja nione tu huko kanisani kuna nini, hivyo niko najiona niko stranded hivi, ngoja tu niende tu nikakae kanisani. Hata hilo wazo kama ulikuwa nalo si lako, ni la Yesu. Ndiyo maana anapita Yeriko, anajua kuna mtu amekuja hivi hivi, anajua kuna mtu yuko mahali fulani Safari hii ya Yeriko ni kwa ajili ya huyu mtu mmoja tu. Ndio sababu anakujua, anajua mahali ulipo na anajua unafanya nini, anajua changamoto zako. Zakayo akiwa amekaa pale juu, wenda unaweza usielewe kile ambacho Zakayo alikutana nacho. Umekuwa tu ukimsikia mhubiri wa kimataifa kutoka mbali, unajua huyu huenda sini anatoka nchi gani huko, hujawahi kukutana. Na sasa uko juu ya mti unasema atapita nikiwa namuona. Lakini Yesu, Biblia inasema Yesu alipofika pale chini, lilikuwa jambo la kushangaza sana. Wakati watu wanaendelea kuongea naye, wale watu wa karibu wa maana sana ambao walikuwa karibu na Yesu wakashangaa, amebadilika, amevutwa na kumwangalia mtu fulani kule juu. Alafu baada ya dakika sekunde chache, Biblia inasema Yesu akamtaja huyu mtu kule juu kwa jina lake. Alimjua lini? Zakayo hakutegemea kuitwa kwa jina. Alikuwa pale akiwa anajua Yesu anapita tu, lakini Yesu anamuita, anamwambia Zakayo. Unapoitwa ghafla na mtu usiyemjua, mtu wa heshima, mtu ambaye anakutana na watu wakubwa, alafu leo anakutaja kwa jina lako, Zakayo, shuka chini upesi. Unajisikiaje? Shuka upesi. Kwanza Zakayo mwenyewe anahamaki, anajiuliza alinijuaje? Lakini ukiachana na Zakayo, wapendwa, mchana wa leo kila aliyepo hapa kwenye mkuyu, kwenye tawi fulani amekaa akifikiri yeye mgeni sana, huyu Baba wa mbinguni anakujua kwa jina, na leo hii anakuita kwa jina lako, na si kukuita tu, anakwambia shuka mahali ulipo haraka. Ndio wito wa Yesu kwa Zakayo. Zakayo aliyekuwa amekaa juu ya mkuyu, ambaye alifikiri tu kwamba nipo tu, Yesu anamuita kwa jina, alafu anamwambia shuka haraka. Sasa mahali hapo pa Zakayo, weka jina lako na ujue kwamba Yesu anapita hapa. Hapiti kwa ajili ya mwenzako, anapita kwa ajili yako mwenyewe. Ukifikiri kwamba anapita kwa ajili ya mtu, utaitwa kwa jina na wala hutasikia. Lakini Yesu anapopita kwenye njia ya Yeriko, hataki kumwacha Zakayo juu ya mti, anasema shuka upesi. Anakujua kwa jina, anakwambia shuka kwenye mti, shuka huko juu ulikokaa, shuka upesi, kwa sababu wokovu unaingia nyumbani kwako leo. Wito kwa Zakayo ulikuwa wito wa haraka, alafu wito binafsi, sio wa wengi. Wakati watu wengi wanapokuja kanisani wakifikiri tunaitwa pamoja, Yesu anapotuita hatuiti pamoja. Hangaiki kama mimi ninavyoweza kusema nani nani au fulani au wewe pale. La, Anakujua kwa jina na anakuita wewe, akikuita kutoka pale ulipo, akikuita kutoka kwenye uovu wako, akikuita kutoka kwenye dhambi zako, akikuita kutoka kwenye changamoto zako ulizozizoelea. Anapita Yeriko na amekuja kwa ajili yako, na leo anasema atakaa nyumbani kwako. Shuka mtini. Uking'ang'ania mtini, Yesu hana mji wa kwenda. Alikuja kwa ajili yako. Kama unafikiri umekuja kanisani kwa bahati mbaya, si bahati mbaya. Yuko Bwana alipanga safari, alijua kwamba utakuja, alijua kwamba utakimbia ukapande mkuyuni. Ni yeye aliyeuandaa huo mkuyu, si wewe. Ni yeye aliyejenga hili kanisa, ni yeye aliyeweka hizi siti, ni yeye aliyetengeneza kila kitu. Ametuwekea wokovu mahali ambapo kila mmoja anaupata. Kama wokovu ungekuwa unakaa kwenye kumbi za starehe, angalia tu ukienda kukaa kwenye mkahawa fulani, ukikaa tu unaulizwa tukuletee nini? Akikuuliza tukuletee nini, anamaanisha unalipia shilingi ngapi? Na ukiulizwa hivyo unaanza kujiuliza, mbona natakiwa kununua? Ndiyo maisha ya ulimwengu ya kawaida. Ukiwa maskini sana utasema nataka kitu cha 500, soda hivi au maji mstaarabu. Lakini hapa unapokaa umekaa kwa ajili ya wokovu, hujakaa kwa ajili ya kitu kingine. Hakuna atakaye kuuliza wala atakaye kulipisha wala atakaye kuomba chochote. Umechagua mahali sahihi. Kila mtu anaweza kupadharau, kila mtu anaweza akasema hilo ni mti tu limejiotea, halina mwenyewe, lakini ni position ambayo Mungu amechagua kusema na watu wake. Haleluya! Mungu ameamua kusema na Zakayo mtini, ameamua kusema na wewe ndani ya kanisa hili. Shuka, shuka upesi. Wito wa haraka wa kubadilisha maisha yako. Yesu anajua siri za Zakayo, anaijua nafasi yake katika jamii, anajua jinsi watu wanavyomchukulia, na ndio sababu Yesu anamwambia Zakayo, shuka haraka. Ni wito wa haraka, fanya maamuzi, shuka haraka, upesi. Hapo ulipokuwa hapakuwa mahali sahihi, ondoka. Yesu anapomwambia hivyo, Zakayo ambaye hakumjua Yesu anajiuliza, hivi nitii au nisitii? Unapoitwa na mtu ambaye hamjawahi kuonana, unapopigiwa simu na mtu ambaye amekosea namba, unampokeaje? Zakayo anasikia sauti ya Yesu, alafu haraka anashuka. Kukubali haraka kutoka huko mtini ni ishara ya unyenyekevu. Wako wengi wakiambiwa shuka, wanaanza kuhoji, kwa nini amenijua? Amekuja kunisema, anahangaika na mimi, au watu wamemwambia, amejuaje mambo yangu? Kwa nini mimi tu? Kwenye umati mkubwa, Yesu anamtaja Zakayo, mtoza ushuru, mwizi aliyedhulumu wengi, mwenye makosa mengi. Lakini Zakayo kwa kutajwa jina tu, moyo wake ukanyenyekezwa haraka, akashuka chini na kusogea karibu na Yesu. Anasema, nimepata nafasi ya kuongea naye.
Nilifikiri ni wa kumuona tu, kumbe inawezekana hata kuongea naye. Wapendwa, ndivyo ilivyo. Wenda ulifikiri utamuona kwa mbali, lakini Yesu anataka kukaa pamoja na wewe. Na ndio wito wake kwangu na kwako. Yesu anamwambia Zakayo, tumia nafasi yako vizuri. Maamuzi unayotakiwa kuyafanya leo, yafanye, usisubiri kesho. Yesu hajamwambia Zakayo kwamba nikimaliza hapa naenda kufa, ila anamwambia shuka. Yaani haijulikani kama nitapita hii njia tena, haijulikani kama tutakutana tena. Tumekutana naye leo, inatosha. Umemsikia? Fanya maamuzi, fanya maamuzi, kwa sababu hatujui kama atapitia tena Yeriko, hatujui. Safari hii inaweza kuwa ya mwisho. Anaenda kufa msalabani, amepita kwa ajili yako. Fanya maamuzi, usichelewe. Wako wengi huchelewesha maamuzi yao. Ufikiri kuamua baadaye, ufikiri kubadilika baadaye, lakini kwa Zakayo haiko hivyo. Hata kwako, kama utaelewa leo kwamba anakuita kwa jina, badilika. Amua kuishi yale maisha ya maombi, amua kuishi maisha ya kutafuta nguvu ya Roho Mtakatifu. Amua kushuka kwenye tawi ulilolikalia kwa muda mrefu. Amua kukubali kuwa mnyenyekevu ndani ya kanisa. Amua kukubali kuwa mnyenyekevu pale nyumbani. Amua kubadilisha maisha yako. Yesu anapita. Amepitia Yeriko. Amepita Yeriko. Wapendwa, ni kwa ajili ya Zakayo tu. Wengine wote watakaobarikiwa hapo wamedandia mibaraka, ila anaenda Yeriko kwa ajili ya Zakayo mdhambi. Vipi kuhusu mimi na wewe? Kama kwa Zakayo mdhambi Yesu ameacha yote akarudi hiyo njia akakutane naye, kwa nini ufikiri kwamba wewe hufai? Kwa nini ujione kuwa umetengwa? Kwa nini uone kwamba maombi yako hayajibu? Yesu yuko tayari, anasikia na anajibu, ila kwanza anakwambia shuka hapo ulipokaa, acha ile tabia yako, acha kiburi chako, acha ule uzinzi, acha ule wizi wa zaka na sadaka. Yesu anasema shuka kwenye uvunjaji wa Sabato, acha. Kwa nini utoke hapo? Kwa sababu leo nitashinda nyumbani kwako. Yesu anasema sitashinda kwa mtu ambaye amekataa kujishusha. Wito wa haraka, wito wa mabadiliko. Kuna nguvu kubwa kiasi gani kuitwa na Yesu? Yesu ambaye amefufua wafu, Yesu ambaye ameponya viwete, ameponya vipofu, amefanya miujiza mingi. Anashindwa nini kwako? Anayo nguvu, anaweza. Anajiita bingwa wa kila jambo. Anaweza kutatua matatizo yote uliyo nayo. Anaweza kuponya magonjwa yako. Anaweza kurekebisha tabia zako. Anaweza kubadilisha watoto wako. Anaweza kukupatia yale yaliyokushinda kwa muda mrefu. Anajiita bingwa. Kama ingekuwa kwa madaktari bingwa, Unaweza ukamfananisha kidogo, lakini yeye ni bingwa wa yaliyoshindikana yote. Ndiyo maana anasema shuka, wokovu umekuja nyumbani kwako. Wokovu umekuja, wokovu umefika nyumbani. Yesu anapoingia nyumbani, mambo ya nyumbani yanabadilika. Je, unahitaji kubadilika? Je, unahitaji kusaidiwa? Je, unahitaji aingie na akae nyumbani kwako? Mwana wa Adamu amekutana na mwana wa Ibrahimu. Na sasa anawaambia watu, jamani, hata huyu mwana wa Ibrahimu alipaswa kuokolewa. Wakati walimwengu wanaposema kwamba hufai, Yesu anasema wokovu umefika nyumbani kwako leo. Wokovu uko nyumbani mwako. Mawasiliano ya moja kwa moja na Yesu ni uhakika wa mbaraka wa pekee kutoka kwa Mungu. Hatutamuona leo kwa uso, lakini kwa maombi mengi tutakutana naye uso kwa uso. Kristo anapokuwa pamoja nasi, kila kitu kinabadilika. Kutakuwa na nuru, kutakuwa na mwangaza nyumbani kwetu. Sauti zetu zitakuwa muziki mzuri kwa wenye dhambi. Sauti zetu zitakuwa za kuvutia kwa familia zetu. Kila atakayetusikia atasema nimekutana na mcha Mungu. Hii ni matokeo ya wokovu uliopokelewa kwa maisha ya Kristo, kufanywa kuwa baraka kwa jamii inayomzunguka. Ni mabadiliko makubwa kiasi gani yanayotokea kwa Zakayo? Mtu aliyekuwa mdhambi sasa anaitwa mwenye haki. Mbinafsi anaweza tena kurudisha kile ambacho alikuwa ameking'ang'ania. Yalikuwa ni mabadiliko makubwa kwa Zakayo mtoza ushuru. Mabadiliko hayo yanategemewa kuonekana katika ulimwengu wa leo. Wokovu kwa vitendo. Yesu anapoingia kwa Zakayo, wakiwa wanaelekea kusogea, wanaenda nyumbani, watu wote wanamuona, wanasema anaenda na mdhambi. Katika ule mstari wa 9 Biblia inasema Yesu akamwambia, leo uokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta. Mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Lakini katika maneno hayo, matokeo ya mabadiliko haya, Yesu anaposema maneno haya, Zakayo anajibu, anasema nusu ya mali yangu nitawapa masikini. Yalikuwa ni matokeo makubwa ya mabadiliko. Yalikuwa ni matokeo makubwa ya kushuka kutoka mtini. Yalikuwa ni matokeo makubwa ya kupokea wito wa wokovu. Tunapopokea wito wa wokovu, kwanza tunatoa mali zetu kama sadaka. Tunatoa miili yetu kama sadaka iliyo hai ya kumpendeza Mungu. Zakayo anasema nusu ya mali yangu nitawapatia maskini. Namuona kama vile alikuwa bado hajajifunza sana mambo ya zaka na sadaka, ila amewahi kusikia kwamba waliopokea Yesu huwa wanatoa zaka, huwa wanatoa sadaka, na anajua kwamba sadaka inaenda kwa maskini.
Zakayo moja kwa moja anasema, leo kuanzia sasa nitatoa sadaka zangu zote ambazo sijawahi kutoa, zote ninatoa kwa ajili ya maskini. Unaweza ukauliza, ni utoaji huu, utoaji gani mkubwa kiasi hiki? Nusu ya mali. Na mkadiria kama angekuwa na shilingi milioni 10 ndiyo mali yake, kwa kukutana na Yesu ghafla eti ameamua kutoa milioni 5 iende kanisani haraka haraka. Mtu mmoja alipokuwa akieleza hichi kisa anasema wakati Zakayo anashuka nyumbani kwake na Yesu na wale waliokuwa wanafuatana naye, kwa sababu alikuwa mtu ambaye jamii imemchoka, inamdharau, haimpendi. Akiwa anaendelea kusogea, vijana wahuni, magenge ya wahuni wakiwa mahali fulani, eti walikuwa wanapiga kelele, wanamwambia, Zakayo, umekosea, huyo hatoi rushwa, umeiwa. Yaani kama ulifikiri kwamba huyo naye utapata chochote, hupati. Alafu huyu mtu anasema alikuwa kama Zakayo anageuka hivi nyuma, anamwacha Yesu akiwa anaangalia kule, alafu ndio anawaambia wale wahuni kwamba leo mali zangu zote natoa kwa maskini. Yaani wakiwa wanafikiri kwamba anataka amemkamata, wenda sasa wanaenda kubageni namna atakavyokwepa kodi ili ampatie sehemu ya kodi yake. Zakayo anamwambia, si yule tena, mimi ni mwingine, nusu ya mali yangu nawapa maskini. Wapendwa, wokovu unapoingia mioyoni mwetu, jambo la kwanza ni kutoa kwa ajili ya Bwana. Halafu anaendelea mbele Zakayo. Unaweza ukajiuliza, huyu mtu amechanganyikiwa, ameshatoa nusu, amebaki na milioni 5, halafu hapo hapo anageuka anamwambia Yesu kwamba kama wako watu wote niliowadhulumu na warudishia mara 4. Najiuliza, Zakayo anabaki na nini? Na unaweza ukajiuliza hata wewe sasa, umejitoa kwa Bwana. Kazi ya Bwana ni kukuonesha mapungufu yako. Sasa akikuonesha ni kuchukua hatua. Zakayo ameanza. Je, na wewe umeanza? Je, umechukua hatua? Swali la haraka ambalo linaweza likaja kwa mdhambi kama mimi na wewe ni kujiuliza, hivi baada ya hapa Zakayo ataishije? Kama nusu ya mali ameishapeleka kwa maskini, alafu aliyowadhulumu wote anawapa mara 4, Zakayo anabaki na nini? Zakayo anabaki na Yesu. Yaani yule waliyekutana naye pale mkuyuni pale ni mkubwa kuliko mali zote. Yaani kwa kipindi kifupi Zakayo amegundua kwamba amepata kitu cha thamani kuliko vyote alivyowahi kuvipata. Na sasa Zakayo anasema, hii sitakipoteza, bora nipoteze vyote nibaki na huyu. Nimepata kitu cha pekee sana kwa dakika zangu za mwisho mwisho. Yesu anapoondoka kurudi kule Yerusalemu, Zakayo anasema nimepata kitu cha thamani. Yesu ameingia nyumbani kwangu. Wapendwa, leo Yesu anataka kutoka na wewe kwenye huu mkuyu aliokukuta huu, aende na wewe mpaka nyumbani. Alafu anasema nitakaa na wewe, tule, tuongee, tupige stori. Yaani yale maongezi ya kawaida ya mtu na rafiki yake. Kwenye hayo maongezi ndio utakutana na mambo kama haya.
Yaani yule rafiki yako unayempenda amefika, unasema ataondoka na nini? Huyu rafiki yangu naenda namchukulia hiki, nampa hiki aende nacho, natamani rafiki yangu aende amefurahi. Utampa nini ambacho ataondoka anasema rafiki yangu ananijali? Zakayo amethibitisha kwa hiki anachokifanya ni kama anasema nimetoa moyo, nimetoa moyo kwa ajili ya Yesu. Yesu ameingia Yeriko na ameshinda kwa Zakayo. Kristo akiingia nyumbani, Kristo akishinda nyumbani, akiingia kwako, kazi yake ni kubadilisha moyo ulioharibika na kuufanya kuwa moyo mpya. Kristo anapoingia nyumbani, anaingia kwa tajiri, anamfanya tajiri kugundua kwamba maskini wote wanamhusu. Anaingia kwa mwenye afya, anamfanya mwenye afya kugundua kwamba kuna wadhaifu nao anatakiwa akawasaidie. Anaingia kwa mtu mwenye macho, anamwambia kwamba wewe, hayo macho ni kwa ajili ya vipofu, nenda kawaongoze. Anaingia kwa mtu mwenye miguu miwili, anamwambia nenda kamsaidie kiwete. Akija moyoni mwako atakufanya kujua kusudi la maisha yako kwa mwaka huu tena. Atakufanya kujua unavyotakiwa kuenenda, namna utakavyoishi. Yesu ana makusudi na maisha yako, ana makusudi na maisha yangu. Anajua jinsi tulivyowekeza, si mali tu. Anajua jinsi tulivyowekeza afya njema, anajua jinsi tulivyowekeza kwenye taaluma, anajua jinsi tulivyowekeza kwenye vitu vingi. Anasubiri matamko kama haya ya Zakayo kwamba nusu ya mali yangu nitapeleka kwa Bwana. Yaani watu watakaoazimia kwamba mwaka huu nitatoa zaka kwa uaminifu na sadaka. Hiki ndicho Zakayo anachofundisha ulimwengu, kwamba ukikutana na Yesu unaanza kuwa mwaminifu kwa matoleo, kuwa mwaminifu kwa mali zako. Kwa nini? Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo na moyo wako uliko. Na ndio maana Zakayo hasemi kingine, anagusa mali zake kwa ajili ya Yesu. Na Yesu amenyamaza tu, anasema safi. Akitakiwa kuongeza anasema kwamba mwana wa Adamu alikuja kutafuta kilichopotea, na kilichokuwa kimepotea ni Zakayo, kilichopotea ni mimi na wewe. Kiingia kwa mwenye kitu, anamfanya awe msaada kwa watu wengine. Yesu yuko mahali hapa, amepita leo tena kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Amekuposition hapo kwa ajili ya wokovu, na mimi pia kwa ajili ya wokovu. Tumia nafasi yako vizuri, toa moyo wako kwake, using'ang'anie mtini, usije ukamwacha akakupita bure. Yuko tayari kukusaidia kwa changamoto zako, yuko tayari kukusamehe dhambi zako, yuko tayari kukupatia ushindi katika dhambi, yuko tayari kukuwezesha kwa yote ambayo umekuwa ukimuomba, lakini anapita kwanza. Onyesha nia ya kumtafuta, anakujua kwa jina, anakuita. Kama ni kusudio lako kwamba na mimi Yesu usinipite, unaweza ukasimama pamoja nami. Kama unasema na mimi niko kama Zakayo mahali hapa, Kwenye mkuyu, mahali pasipo na ahadi na uovu wangu, Yesu usiniache unapopita. Yesu ataita kwa jina lako kama ni kusudi lako. Wanaoweza naweza ukasimama. Tutaimba ule wimbo kabla ya kwenda kuomba. Wimbo wetu wa mwisho, wimbo namba 22, kiongozi wa nyimbo utatuongoza kwa miguu yetu